Oh, hallelujah. Welcome you guys in this worship, celebrating the victory of Jesus all the time, all the time. Yeah. Mm. Oh, hallelujah. You have won the victory. Mm. Oh, hallelujah. You have won it all for me. Oh, death could not hold you down. You are the reason, King. Oh, hallelujah. You have won the victory. Oh, yeah. Oh, hallelujah. Oh, you have won it all for me. Mm. Oh, death could not hold you down. You are the reason, King. That's what I say. There's no God like Jehovah. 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 There's no God. Ooh, there's no God like Jehovah. There's no God like Jehovah. There's no God like Jehovah. Oh, there's no God like my God. There's no God like my King. There's no God like Messiah. There's no God like Jehovah. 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 There's no God like, oh, like Jehovah. Hallelujah. No name like our God. There's no God like Jehovah. Oh, there's no God like Jehovah. Ah, there's no God like Jehovah. Yeah, there's no God like Jehovah. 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 Thank you, Lord. Mbinguni kuna wenye uhai wanne wanapomwimbia Bwana. Mbinguni kuna wenye uhai wanne wanapomwabudu Bwana. Mbinguni kuna wenye uhai wanne wanapomwimbia Bwana. Mbinguni kuna wazee 24 wanapomwabudu Bwana. Wakisema, Wastahili ewe Bwana, wastahili ewe Bwana, wastahili ewe Bwana kupokea utukufu. Wastahili ewe Bwana, wastahili ewe Bwana, wastahili ewe Bwana, oh, kupokea utukufu. Wastahili ewe Bwana, wastahili ewe oh Bwana, wastahili ewe Bwana kupokea utukufu. Hallelujah. Utukufu, oh, kupokea utukufu. Oh, oh. That's why we say, hakuna Mungu kama wewe. Oh, hakuna popote. Oh, hakuna mwenye ishara kubwa, oh, kama we, ewe Mungu. Oh, hakuna mwenye ishara kubwa, oh, kama we, ewe Mungu. Sikia. Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Oh, nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Oh, nguvu za giza, oh, zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Sikia hii. Si kwa majeshi, oh, wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu. Si kwa majeshi wala silaha, oh, ni kwa Roho Mtakatifu. Oh, kama pekee. Si kwa majeshi, oh, wala silaha, yeah. Ni kwa Roho Mtakatifu. Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Nguvu Za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu, si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu, si kwa majeshi wala nguvu zetu, yeah, ni kwa Roho Mtakatifu. Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Baba, umejua kunifurahisha. Baba, umenifuta machozi. Yeah. Daddy, oh, umejua kunifurahisha. Oh Baba, nitakusifu milele. Oh Baba, umejua kunifurahisha. Oh Baba, umeondoa machozi. Daddy, oh, umejua kunifurahisha. Oh Baba, nitakusifu milele. Hallelujah. Turanye muri iyi ndirimbo ya nyuma. And be blessed. Let your living water flow over my soul. Let your Holy Spirit come and take control in every situation that I trouble all of my mind. All my cares and burdens unto you I roll. Reka amazi y'ubugingo antembemo. Reka Mwuka Wera abe ari uganza mu bingora bikambuza amahoro. Imitwaro yanjye ndayigukoreye. Yesu, Yesu, Yesu.
Huzuni rohoni, mimi simbi nalia, namlilia Malebo amekata kuokoka. Nilizoimba ni nyingi nikimuonya Malebo, bado hajabadilika. Sasa simbi nalia. Ye ni wangu rafiki tuliyesoma pamoja, michezo ya utotoni tulicheza pamoja. Sasa ni watu wazima na mimi nimeokoka. Malebo nikimwambia yeye anaruka kimada. Na kuita Malebo uje kwa Yesu tubu, yeye ni mwenye huruma takusamehe kabisa. Jina lako la Malebo litaandikwa mbinguni, takuwa kiumbe kipya, ya kale yote tapita. Na kuita ulivyo uje kwa Yesu tubu, yeye ni mwenye huruma takusamehe kabisa. Jina lako la Malebo litaandikwa mbinguni, takuwa kiumbe kipya, ya kale yote tapita. Siku ya jua kama ndivyo yalivyo, mpaka Roho aliponionyesha shetani navyojua kujigeuza kama malaika yule wa nuru. Mejigeuza mekuwa rangi nyingi, mejiingiza kwa siri kanisani. Watu wa Mungu wao bila kujua, hata wameanza kumuabudu. Waraka wa Yohana yule wa kwanza sura ya 3 mstari wa 8, azitendaye dhambi ni wa shetani, yeye alizitenda tokea mwanzo. Tunao watu wengi makanisani, kutenda dhambi kwao sio tishio. Wakikutana pamoja kuabudu, swali munijibu, wanamwabudu nani? Kutoa pesa kwao sio tatizo, hawajaolewa waendelea kuzaa, hawajatubu dhambi wanazitenda, na tena ni viongozi wa kina mama.